Hii story ya Big Daddy na huyu Pesh Musau, ladies and gentlemen, sasa hivi bado inazidi kuwaka moto huko TikTok. Kwa sababu ya nini, ladies and gentlemen? Sasa hivi ule Pesh mwenye alitokanga all the way from Germany to America kaenda kulala na Big Daddy akijua vizuri kabisa kabisa Big Daddy ako na ukimwi. The same Pesh tunaambiwa ya kwamba hata yeye despite kuzalishwa watoto wazungu vijana na mzungu mzee, pia yeye pia hako na ukimwi. Oh my God, ako na ukimwi.
Akini disrespect mimi na disrespect.
Anytime uko na issue kidogo hivi unafanya nini? Anytime uko na issue kidogo hivi ushaenda umefungua live yako umeanza matusi for no apparent reason.
Nimekwambia hivi, akini disrespect lazima ni mdisrespect. Hebu underline hapo.
Oh, so when ukifunga live yako ukisema our life, mapenzi yetu imeisha hapo because ilikuwa imeisha.
Yes. Ngoja, ngoja. Akifungua live aseme wewe ulimtumia kuma yangu na mimi nitafungua live ni mtusi back.
That is a lie. You know you fucking you know very well mimi sina kuma yako enyewe ya Pesh. Stop lying.
Yes. Yeah, but nikuchezea clip, mtate hiyo clip.
But unajua vizuri sina kuma yako.
Alisema na so kwa nini alikuja kudanganya?
Mbona mtu akisema kitu kama hiyo nishakwambia so many times.
Sasa wewe ndo unataka kumuuliza kwa nini alidanganya?
You know how wewe unajua vile TikTok ina work.
Wewe ndo unafaa kumuuliza kwa nini alidanganya.
TikTok ni mind games. TikTok mtu anaweza sema TikTok mtu can say anything that is not true.
Sasa wewe ndo unafaa kumuuliza. Na mbona umuulizi kwa nini alidanganya?
That is how TikTok works. You've been here long.
Kemmy na Pesh Musau, they are serious fighting for Big Daddy. Love is blind. But nataka niulize, love is blind to who? Pesh Musau and Kemmy, why are you fighting? If you guys you are really okay. You guys you are really okay. You, guys, it's just a question, eh? Kama hawa watu wako sawa, hawa watu si wagonjwa. Why they are fighting? Ni swali tu nauliza, msinichukulie ubaya.
Guys, ako na ukimwi, hivyo ndio inasemekana. Na kwa sababu ako na ukimwi, ladies and gentlemen, baada ya huyu mwanamke kulala na Big Daddy, kwa sababu alijua Big Daddy ako na kitu kubwa, so hakujali hata kama Big Daddy ako na ukimwi. Yeye chenye alitaka ni hiyo kitu ya Big Daddy, kwa sababu yeye bwana yake, baba ya watoto wake ni mzee na kitu chake hakinanga nguvu vile, unaona, uanga ni hafifu hafifu, kikisimama uanga hafifu hafifu. Ndio kwa maana uanga anatumia nini? Anatumianga madildo, unaona.
Watoto wa Pesh ni humanization, fertilization, bottle rejection. Hao ndio watoto wa Pesh. Mwenye mnajua hiyo kizungu mtaniandikia. Watoto wametolewa kwa makende, wamewekwa kwa chupa. They are not wale watoto wenye Pesh alijikaza akapeana style deadly deadly atakaza. No, ako na uchungu, anakaa na mzungu, amezaa watoto hata juu. Hata ukimuuliza Pesh, karina yako ulipeana style gani ukampata, haizi kakuambia juu mzungu makende imekuwa kaput, makende imelala. Mzungu makende imelegea kama offal.
Lakini kutombwa ni raha. Semeni tu ule kweli.
Wewe pia umetukaza na kutombwa raha, unamlitombwa na the wrong person na unasifu hapo.
Wewe wrong person saa ngapi? Mtu anakujinya 3 hours na mwagi. Aya. Pu, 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 pu.
Kama huyu dem anataka kuchizi. Uko sawa nini Pesh?
Mtu anakujinya 3 hours. Guy, mpaka unamwambia is enough.
Sasa tuogesha matiti kwa ukuta ama?
Muulize.
Unamwambia is enough. Anakwambia hapana. I'm sweat. Na fucking.
Amkai hata poa.
Na imagine wakaipo inakaa una force issues.
Force issues, one to force issue na mboro zimejaa pale. Natoka nje mboro inaambiwa kuja unataka mboro nakataa mboro. Wewe unasema ni kuforce issue.
Wapi uko jamani?
Huyu alilia na wacha niwaambie
Hakuna. Siku yenye ulikuwa unaenda nilimwona live, alikuwa anakulilia nini?
ananipigia simu, ananiambia, ananipigia simu 3 a.m. nimelala. Ananiambia ukiniacha. Niambia bloody fuck it, I want to sleep. Leave me alone now.
Si watu kama kina Big Daddy vichwa maji ndio naweza kukulilia.
3 a.m. I'm calling you.
Umbea haitaki uzembe. Imagine Pesh Musau na Big Daddy washaanza vita. Yeah. After kunyonya hiyo mborore hivyo mpaka ikakuwa Big G. But nilisikia mtu akisema, eh? Ati ile dudu iko na ile virus, ati iko na vitamin, ati ni tamu. He, ati ni tamu kweli kweli. Huwezi compare na hizi hazina wa. Sasa hiyo washaanza kuanikana na Valentine ndo. Ina watu wanakosananga siku ya Valentines. Hai.
We, Pesh amesema hataki ujinga. Unajua sasa Big Daddy ako na sugar mami mwingine mwenye aliambia Big Daddy jana atoke live a drop huyo Pesh. Na Big Daddy akasikiza. Yeah. Hakuna mtu anataki kutoka block. So Pesh akajam. Unajua Pesh yeye alikuwa nadhani relationship ni ya ndoa. Ati oh, at the end of the day ataolewa. Ni kubaya. Ile sau yuko hapo pia yuko na wewe. Ukiwa hapo ndio ako na wewe. Inakuanga hivyo, my love. So you fall in love. Wewe ndio ulipenda ule, ule hajakupenda bado. Ni dudu tu alikuwa anataka ile kutu, by the way. Unajua amenyonga mpaka iko na blisters. Blisters. Iko na wrinkles, yeah. The wrinkles. Ah, sitaki kujua. All in all, you understand what I'm saying, right? Yeah. So Pesh amini ameruka, hata ametoa DP. Ooh. Ni kubaya. Yote tisa kumi ni kuma ni kuma mwenzenyu. Hakuna ya varanda na ya gorofa. Nimeenda.
Wacha watoto, ako tayari kutembea na chochote, ako tayari kutafuta kazi Marekani, ni soja, anapigania. Anapigania. Unajua hii vita yenye yuko hata hajaitwa, lakini she's at war. She's at war with everything, even with herself. Anapigana na inzi na umbu, anapigana na ugali na mchele, maharagwe, samaki, kila kitu kinachokuja mbele yake. Ako rieni tayari kumaliza. Anaitwa master wa clearing and forwarding. Unasikia? Ana clear kila kitu, hata zile zenye hajaulizwa kuclear. Tumeelewana? Kama uko na shida ni yeye ndiye yani anatangulia kabla mwenye nyumba hajatangulia. Yeye ndio uko pale hivyo, anajua chochote kuhusu kila kitu. Unasikia? Ni huyo. Now guys, before I get into what I wanted to talk about, because this is important and I needed to say this because what I'm talking about today, this is now me, I'm talking about this, jokes aside, I want to talk about the patriarchy on this platform, the madness about being the pick me woman. Pick me, pick me, pick me, pick me. The patriarchy princesses. There is nothing that is as pathetic as watching women scrounging over a man that is useless, like Big Daddy. There is nothing as pathetic as women putting territories on a man that has no proper housing, no proper job, no proper future, no proper A or B or C or D. There is nothing that is as pathetic as that. And seeing grown women actually trying to mark their territories around this person who has nothing to offer is actually sad. Now, this is just sad. It's sad. Like, it's sad to watch. It's sad to listen to these women and how pathetic they are. Unaona, ndio maana niliwaambia kuna wimbo ambao nitaweka ya majonzi tukifika pale kwa OCPD, kwa sababu kuna vitu ambavyo ukiona una feel sorry. You actually feel sorry.
Wanga anatumia hizi magadgets kujifanya, lakini alitoka akaenda Amerika, kakaa huko wiki moja wakifanya usharati na ngono live kwa TikTok, watu wakishtuka. Na baada ya kusindikishwa kwa airport akarudi Germany. Ladies and gentlemen, Big Daddy na yeye alibaki tena akilala na mwanamke mwingine tena, mwanamke mwenye pia inasemekana pia hako na ukimwi. Ladies and gentlemen, oh my God, mwanamke kwa jina Kemi. Kemi, ladies and gentlemen, imagine Pesh aliland tu hivi Germany, naye Kemi akakuja kwa Big Daddy wakaanza kukulana. Sasa hivi Kemi amekasirika sana kuona Big Daddy kitu chake pia kimekula Pesh na ili hali kinamkulanga, na inasemekana Big Daddy anashindanga TikTok live na hafanyangi kazi vile, hata akienda kazi anaendaga kazi mara moja moja. Sasa Kemi, hiyo nyumba yenye Big Daddy anaishi ndani ni Kemi ndio analipanga hiyo nyumba na pesa zake, unaona. Na wakati aliona Big Daddy analala na huyu mwanamke, alikuwa anangoja tu mwanamke aland tu hivi naye aende huko naye aamue pia hata yeye kukuja kwa mtandao kuanza kunyonyana na Kemi kwa mtandao, akiambianga watu vile na ambavyo amekuwa akisaidia Big Daddy. Wakenya wameshtuka sana kuona wanawake Wanalala na mtu wakijua vizuri kabisa kabisa ako na ukimwi. Na wengine wamesema ya kwamba marafiki zake wamesema ya kwamba hao ni marafiki zetu na tunajua wanakuanga na ukimwi, jambo ambalo limesababisha Wakenya huko TikTok kuweza kukua na a big debate. Unaona, wanawake wengi sana wanataka kulala na Big Daddy kwa sababu Big Daddy kando na kukuwa na ukimwi ako na kitu kubwa. Oh my God, ako na kitu kubwa.
Pesh huko jamani, hakuna mtu wa kukutomba.
Unajua Nyakwar, ukipenda mtu si lazima si ati kutombwa.
Uko kabisa kabisa uko in love na Big.
By the way, let me tell you something Nyakwar, mi sitombangi na mtu ovyo ovyo. Nikilala na wewe lazima nikuwe na feelings. Mi si malaya like sorry, sorry, sorry. Like mi sijiuzi. Sijui kutombwa na mtu mwenye sina feelings na yeye. Kama unanidinya lazima nikuwe na feelings, like I have to like you. Sasa Kemmy ametoka kwake, anasikia nyege, anasikia kinembe kinawasha. Amekuja kwa Big Daddy. Sugar mami, nunua vitu hapo kwa nyumba, umbwa hii gasia takataka. Sasa ni ame end hiyo live ya Big, anasema uchukue kwa hiyo live sijui nini, umbwa gasia. Ngoja nikuje niache ondoyo kwa hiyo bed alafu nihakikishe umeiosha hiyo ondoyo. Haki ya Mungu, ngoja nifike hapo. Nitamwaga ondoyo hapo hivyo. Na nikirudi hapa Germany, nikirudi tena pata umeosha kabisa. Kazi yako ni usugue masufuria bloody fucking wewe. Kwani ni kesho?
Ladies and gentlemen, sijui tutafanya namna gani hawa wanawake wetu baada ya hawa wanawake kuona Big Daddy alianikanga Nyako kitu chake kwa mtandao wakinyonga na yeye. Nyako fame yake ikaisha tu hivyo kwa sababu ya Big Daddy. Tena hawa wanawake wanaenda huko sasa hivi guys, inasemekana ya kwamba nudes za Pesh huenda zikaanikwa na Kemmy, kwa sababu wakati Kemmy alirudi kwa Big Daddy after Pesh kurudi Germany, aliingia kwa simu ya Big Daddy akapata Big Daddy amefanya nini? Amepiga Pesh mavideo na mapicha. Sasa hivi ana threaten kuzileak kwa Telegram watu waende kuziona. Sasa you can imagine Pesh amerudia yale makosa yenye Nyako alifanyanga. Ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana hata kwa mzazi kuweza kuona wanawake wanapenda wale wanaume wabaya, wanaume wenye wanawatendea maovu ndio wanataka, na wale wanaume wazuri wenye wananga maneno hawataki stori zao. Nauliza ni kwa nini bad boys ndio wanga wanatakwa? Nauliza ni kwa nini bad boys wanga wanatakwa? Nauliza ni kwa nini wakati kuna wanaume wazuri huku nje wenye wako serious na mandoa, wanataka mabibi wenye wanaweza ishi na wao, lakini hawapati. Guys, ni nani mwenye na ambaye anaweza jua background ya Big Daddy na bado aende kumtolea suruali? Ni nani?
People want me sad on this app. Nobody want to see me happy on this app. Nobody. Nobody. Nobody want to see me happy on this app. Nobody. Nobody. If I try anything, you people, you destroy. If I try anything, you destroy. If I try anything, you destroy. Mnataka nijiue. Mnataka nijiue. Mnataka nijiue kwa hii app. Nimewafanyia nini? Nimewafanyia nini? Nimewafanyia nini, guys? I don't deserve anything. I don't deserve anything on this app. Nilienda kwa TikTok King na mulienda huko. I went to get my daily bread from TikTok King. Mulienda huko mkaribu. Mkasambaratisha. Anything I try on this app, you guys, you don't want it to work out. Anything I try, you don't want to. Sasa jana nilifanya nini? Jana nilifanya nini, guys? Mmeandika nimerudiana na Big Daddy. Jana nilifanya nini? What did I do yesterday? Yeah, what did I do yesterday, guys? Nilifanya nini na Big Daddy mimi jana? What did I do? Nilifanya nini na Big Daddy, guys? Nilifanya nini na Big Daddy? Mnanipost na Big Daddy. Mnanipost na Big Daddy kwa nini? Mnanipost na Big Daddy kwa nini, guys?
Mnaharibu. Anything I try, you destroy it. What do you want me to do, guys? It's not funny. It's not funny. It's not funny. Mbona watu wananipost? Why are people posting me on this app for the wrong reasons? It's not funny anymore, bloggers. It's not funny. You are not doing a good job. It's not working on my side. You are hurting me always. It's not fair. You are playing with somebody's life. I will die. I will go. I will do the worst on this app. Because this is what you guys want. This is what you guys want. You want me gone. Everybody want me gone. I have children to live for on this app. I have my kids, guys. This is why I've been pushing on. Mimi ningejiua 2024. 2024, ndio, that was the end. But I pushed on. I pushed on for the sake of my kids. I took the shame, I wore it. And I started a new journey. My kids need me. My kids need me. It is wrong. It is wrong. What you guys are posting about me is wrong. You are posting lies always about me to get the followers and the views. It is not right to use me for the content. I'm not doing well, guys. I've been away for so long. You don't know what's going in my life. You don't know. You don't know, guys. You don't know. You don't know what I'm going through out of the camera. You don't know. I'm joy. Bloggers are always posting me for the wrong reasons. I always come up on people's feeds for the wrong reasons, wrong captions, for the post to sell. It is not fair. I don't know who posted what. I don't know. I just got some news this morning. I don't know. I don't know who posted what. I have not gone on TikTok. I don't know what was posted. I just woke up. I took my kids to school, and then when I came back, boom. I don't know who posted what. I'm not aware. But as far as I'm concerned, it is being said, I'm back with Big Daddy. Big Daddy is somebody that can even move closer to me. Guys, you know my story. You know my story. You know my story. Oh, no, the message I'm getting is from a valid source. I've not seen anything that has been posted about me. I'm yet to check. I'm yet to check. I don't know, somebody posted, I'm getting back with Big Daddy or something, and I'm like, really? Do you guys know the pain? Do you know the pain that guy caused me? Do you know the shame? I lost everything. I lost family. I lost relatives. I lost friends. I lost my dignity. I lost everything. I lost everything. I can never take that back. What Big Daddy did to me. It is that painful. But I have to move on. I have to move on. I have to Be strong. Even my kids, they're not aware what I went through. What that guy took me through. I lost my mind for a minute. If anybody can post anywhere that I want Big Daddy, you must be sick. You must be sick. You must be very sick. Guys, I want you to see my pain because I've never shown you how I feel. I want you to see my pain because I've been hiding for so long. I want you to see what Big Daddy took me through. This is the pain. I cannot take back my dignity. What that guy took me through, it is bad enough. I'm not proud of it. There's nothing I can do about it. I am helpless. I've tried to seek justice. Nobody can help me. What do you want me to do? You guys mnataka nijiue? I've never shown this pain before. I've never shown you how painful it is what Big Daddy did to me. It is this painful. It is this painful. It is this shameful. My dignity, it is done. Bloggers, bloggers. I'll do something, something very bad. I think I'm done. I think I had a beautiful journey in this world. I think I've had enough. It's enough. It's enough. I've tried my best. It's enough, guys. It's enough. I can't take this anymore. I hope you guys will be peaceful after this. It will be a peaceful TikTok. I hope so. I thought I was strong, but no, I'm not strong. Hiyo kitu mnataka, I will eventually do it. There's nothing good in this world. I think graveyard is more peaceful than living people talking and reasoning and shouting and wanting the worst for others. I've always said graveyard is the most peaceful place in this world. There is no peaceful place like graveyard in this world. Walk anywhere, you will never find your peace. Go to graveyard, you will never hear noise there. It is very peaceful. It is well with my soul. Kikuyu, can you talk? Yeah, you've seen the pain that guy put me through. You know, I have never showed you how shameful or how displaced or how confused the world became since March 2024. I've never showed it on camera. I've always acted strong because I have children. My kids, I lost my mother when I was barely 20. And I went to the confused, lonely world where I had to fend for my siblings, where I had to secure a future for my siblings and myself. And I looked at my kids and I said, I have to be strong for the sake of my children. Being an orphan in this world is not an easy thing. I was an orphan. I know what it is to leave my children in a foreign world without me, because I am their stronghold. They can lean on me. I've been strong for my kids. My kids don't know how much wounded I am on this app because of my gullibility. I am gullible. People can buy me easily. People can trust me easily. People can buy my emotions easily. I'm always gullible. I'm easily swayed away. And my mistakes always end up killing me. The fact that I smile here does not mean that I'm okay. The fact that I don't talk about my faults or things that bother me doesn't mean that I am perfect. I have never been this confused today. That some of you can even think that me and Big Daddy, Big Daddy was not even a boyfriend. This is somebody who lured me online to do the things I have never done. I don't know this person. I only see him online. Why would somebody go and create a lie that I'm going back to a serial rapist? We are talking about a serial rapist. Big Daddy is a serial rapist that women have gotten used to online. He's an online rapist, raping women and getting away with it. Why would I be proud of such a person? Are you guys for real? This is a serial repeated offender that should be put in his place. The fact that Big Daddy came yesterday to the life that I was does not mean a thing to me. I don't care about this person. I don't care what he does. TikTok is for everybody. Why would somebody go and post something that is not right? Can you guys give me a post where I have declared I love this person since the worst happened to me? This guy came to me because of my fame. I was famous. And he wanted the fame. So it is my fame that destroyed me. Nothing else. This person never loved me. This is somebody who lured me online to destroy me. And this thing you guys keep on shouting online, Big Daddy Nyako, Big Daddy Nyako, Big Daddy Nyako. Can you guys let me move on? I'm trying to move on with my life, whether it is pathetic or I don't know. Can you guys let me move on, please? I want to move on so badly. I want to forget the past. I want to move on so badly, guys. I want to be happy. I want to find happiness out there. But it seems I will never find it. I will never find happiness. You see, poor guys. It's not right.
Big Daddy alikuwa na bibi, mama ya watoto wake wawili, Mama Lydia.
Akiwa na huyo Mama Lydia, akaenda tena akaanza kulala na mwanamke mwingine kwa jina Aluoch, akamzalishanga mtoto kijana. The same Aluoch akaanza kuhanya hao wanawake wote wawili. Na imagine bibi ya Big Daddy wa kwanza hakukuwa na makao. Imagine Aluoch alikuwa ameolewa na mzungu, akaachana na mzungu, akakuja akakomboa nyumba yake, akaaccommodate Big Daddy na bibi yake, sasa mama ya watoto wake. Wakati huo huyu Mama Lydia alikuwa na mimba, akawa accommodate. Sasa imagine wewe Aluoch, kumbe mimba ya pili walishika pamoja, na wakati wa kuzaa walizaa pamoja. Sasa hao mabibi walipendana sana, lakini bado Big Daddy wakati analala na Aluoch, analala na mama ya watoto wake, bado anawawacha kwa nyumba, bado anaenda analala na mwanamke mwingine kwa jina Okaro. Alikuwa anaenda analala pia na mwanamke kwa jina Okaro. Na huyu ni mtu ako na ukimwi. Hawa wanawake wote wanajua Big Daddy ako na ukimwi. Yule mwanamke ameolewa na mzungu milionea, anamuacha na watoto wazungu, anakuja all the way mpaka mahali Big Daddy alikuwa, analala na Big Daddy kwa mahoteli, kwa sababu tu hii kitu ya Big Daddy ni kubwa sana, inawafikishanga kileleni. That's why unaona hao wanawake wanajiparade kiholela holela kwa Big Daddy. So sasa hivi, ladies and gentlemen, Big Daddy sasa hivi ana trend tena na ana trend tena akiwa na wanawake wawili, wanawake ambao inasemekana wako na ukimwi. Ladies and gentlemen, mwanamke mwingine mgani bado mwenye anatamani bado kulala na Big Daddy? Na unaona huyu Pesh mwenye alikuwa ametoka Germany akaenda kulala na Big Daddy, inasemekana ya kwamba huyo Pesh alikuwa amedivorce na bwana yake, watoto wakaenda wakatupa kwa daycare ya huko hivyo. Mnasemanga ni foster care ama mnasemanga nini? Yeye hataki kulea watoto, amechoka. Yeye anataka kukula maisha, kunyonga tu na Big Daddy, kuendanga kulala na Big Daddy, anataka kuwa kama Nyako. Kila kitu chenye Nyako alikuwa anafanyanga wakati alikuwa famous ndicho Pesh Musau anafanya. Nauliza wanawake, ni nani aliwaroga? Wakati mko Kenya mnaomba Mungu awapatie wazungu wazee wenye wako na pesa. Mungu anapowapatia wazungu wazee, mnaenda mnazalishwa watoto, ile mapenzi tena inaisha. Tena mnaanza tena kutafutana na wanaume wenye na ambao hata hawana chochote. Sasa Big Daddy hananga kazi, hananga makaratasi ya US, lakini wanawake wanampigania. Na huku nje kuna wanaume wenye wanatafuta mawife wenye ambao wanaweza wakulanga na wako na vitu kubwa na pia wako faithful. Lakini wanawake hawataki hao wanaume, wanataka hao wanaume wabaya wabaya ndio ili wawadhalilishe kwa mitandao. Ladies and gentlemen, kuna hii conversation nimeweza kusikia Gigidola akiongelelea, na for those people ambao hamuelewi hii story vizuri, ningependa guys niweze kuwawekea story ya Gigidola akiwa explainia ni nini haswa kinaendelea between Big Daddy na huyu Pesh Musau na huyu mwanamke kwa jina Kemmy, alafu tuweze kujua as of now hii kesi ya huyo mwanamke ama ya hao wanawake na Big Daddy imefika wapi. So ladies and gentlemen, thank you so much guys for listening. Please ningependa unapoendelea kusikiza Gigidola, ningependa tukutane hapo kwa comment section, unitolee maoni yenu. Ni kwa nini ukimwi inapendwa sana? Ni kwa nini watu wanapenda ukimwi kiwango hicho? Imagine wewe unajua kabisa kabisa fulani ako na ukimwi na unaona unalala na yeye. Unaona, na unapoambiwa ya kwamba hata wewe uko na ukimwi, unasema hauna ukimwi. Ni kwa nini ulale na mtu mwenye ako na ukimwi na unajua kabisa kabisa atakuambukiza? Hata kama ni kurisk, hata kama wanaume wamekosa hii dunia. Ni elimisheni ama nielewesheni, nielewe hii kitu kama mtoto mdogo, because mimi kama Jackson si get it, I don't get it. I don't get it. So ladies and gentlemen, thank you so much guys for listening. Please leave your comment there on the comment section. Uniambie maoni yako ni gani. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Kemmy na Pesh Musau wana shout pesa gani yenye Big Daddy yako nayo? Pesh Musau ameambia Big Daddy ni kiki wa komboka mboka gani? We, Kemmy ni rafiki ya JB. JB ni adui wa Pesh. Aujui?
Kemi anatoa vitu kutoka kwa Big Daddy za Pesh Musau anapeleka kwa nani? Kwa JB. And very soon JB nani wata expose Pesh Musau. Mimi nawaambia kitu cha ukweli. Na Pesh Musau ameambia Kemi, niko na picha zako za uchi. Pesh Musau alitoa picha za Kemi za uchi kutoka kwa Big Daddy. Kutoka kwa Big Daddy. What goes around it what comes back. And you guys stay on tune because I just the world sai watu wengine sisi, mimi wacha nikuambie, mtoto kuwa na Big Daddy si shida, but some of us, kai God, like me, when I meet with my boyfriend, we have to test for HIV. We have to run all the tests. I wonder about these women. Like nataka kuongea nashindwa kuongea. At the same time, I'm getting confused. We ni daktari, mi si daktari, but mi ni analyzer. Yeah, mi ni analyzer and I'm wondering how can I analyze this because I don't want to lose this. These they are my people, okay? Kemi ameambia Pesh Musau kwa kamera TikTok una pretend we ni classy, but wewe mwenyewe uko very cheap. Uko kwa inbox ya Big Daddy unalia. Pesh Musau anaambia Kemi, you know what? Cheza na mimi nitakuanika hiyo mkundu yako, niko na video zako. And for real, Pesh, you see this, like Big Daddy. Big Daddy ako na uchi ya Kemi. Pesh, let me hope. Guys, I don't know. I don't know. The world is really, for sure, the world is really learning crazy. Na nyinyi mko hapa, you cannot say anything. You guys, you should not allow your kids to experience some things. Kemi ameambia Pesh that unapea mtoto wako Karina aongea ati ongea na Uncle Big Daddy, ongea na Uncle Big Daddy. Pesh ako na right ya kupeana watoto wake waongee na anybody mwenye anataka. But Kemi, are you okay? What's wrong with you? Wanaume wote umekosa Seattle ama penye mko huko. Like you know these women in abroad, no wenye wako abroad wanaharibia wanawake wengine majina. You're making other people, they are not feeling comfortable to show themselves here in camera because you guys, you're toxic. Ati sasa wanawake sasa hivi wamekaa chini wanapigania Big Daddy. But Big Daddy ni mtu wa kupiganiwa. Biggie. Big Daddy ni mtu wa kwanza. Big mulikulwanira obulwadde. Big Daddy mwenye anaamka asubuhi akiexpose wanawake. Powerful mjulusi, mjulusi gani? Mjulusi gani yenye inapiganiwa? Wewe unaomba Mungu akusaidie usishikwe hata na kaswende ati powerful. Yaani mimi I will not go into details but I will be open. Watu wanapigana, Mungu awasaidie wasipatwe na kisununu ati powerful mjulusi. You guys, are you okay? Are you kidding me? Hey. Aha. Wacheni niwaambie, siku za TikTok kuisha ndio hizi zimefika, na ndio maana ninawaambia dunia inaisha, na msipoamini, if you guys you don't trust me about this, I'm sorry. Eti watu wanapigania Big Daddy na wako serious. Biggie in all people. Big Daddy ako kwa cult. Big Daddy ako kwa Freemason na anawatoa nyinyi sadaka cause it's not okay. There's something wrong with these women. But the way simuniandikia hapo Gigi, mind your own business. Guys, you should share the live please and tapping.
Let me mind my own business cause Yeah, very true. Let me mind my own business. Thank you. Na I'll watch. I'll watch. Hata I'll watch anataka. Alafu Pesh Musau ameambia Kemi in front ya Big Daddy. Kemi, me I'm not like you wa kupeana pesa. Kemi akaambia Big Daddy. Akaambia Big Daddy, Aluoch, Kemi akaambia Pesh Musau, si wewe ndio ulitumanishia baby mama wa Big Daddy pesa nyumbani? Pesh Musau akamwambia, na si hata walitumanishia baby mama wa Big Daddy Kenya 30,000, 35,000. Si 5,000 ilikuwa sijui ya birthday. Pesh Musau akaambia Kemi, wewe ndio sugar mami, nimekuacha ukanunue vyombo na kuoshe vyombo. Hey. Of course, Becky, these women, they are not okay. They are sick. That's my word. I've said it. And I'm not going to take it back. Excuse me. That's my word. Yes. I'll watch shame on you 100 times. Imagine hata venye Aluoch alikuwa ananyonga na ule mwanaume anaitwa sijui nani, wakimthreaten Big Daddy akajua. Eh? Kunywa uji sasa. Imagine sikunywi uji na kunywa maji moto. Ati Big Daddy akasema ati Aluoch alinyonga akaanguka chini, mgongo ikapu, akanyamba prr prr. Imagine baba ya mtoto anakuaibisha hivyo. Oh my goodness. The reason why me I will always respect Malisafi. Malisafi waga anaongea vitu, but Malisafi kuna limit yake ako nayo. There is a day Roch aliuliza Pesh Musau, so unaenda kutana na Big Daddy, you don't care about disease, what, what, what. Ilikuwa ati, guys, guess what? Mniulize what Gigi, niwaambie what was the answer. Naomba mniulize. Mniulize niwaambie.
I hope you guys are doing
Guys, mwende mleke hivi. Pesh Musau, what was the answer? Pesh Musau aliambia ati, how do you know about my status? How do you know about my status? Me, Vicky, I just love you and I'll support you. Anybody anaenda kufall in love na Big Daddy, I'll just support you because it's none of my business. Believe me, it's none of my business. But yeah, but young generation that we are into, most people, Gigi mambo poa, most people, they are not scared of HIV, they're not scared of what. Yeah, people, they just do things because they want to do things.
Biggie, congratulations, you're doing amazing job and I'm super proud of you. Pesh Musau, I'm super proud of you. Kemmy, I'm super proud of you. Alwoch too, I'm super proud of you. But si kazi yetu ni kuwawekea macho na kuwa support. Yes. But advice to wanawake wenye mko hapa, please kindly talk to your, ongeeni na watoto wenyu wadogo wadogo, ongea nao, waambie wajifunze ku, you guys, you need to talk to your own kids, 'cause me, I don't know. Hamkusikia story ingine ya Mnigeria, mwanamke Mnigeria? Wacha nirudie hiyo story before niende kwa topic ingine, 'cause these days sipendi kuongelea watu sana. Huyu mwanamke Mnigeria alikuwa na mtoto wake, so walikuwa wanaishi mahali, hiyo story mmesikia. Alafu huyu mama akakuwa ameondoka kidogo, anaenda, kulikuwa na neighbor. Neighbor akaanza kulala na mtoto wake wa miaka 10. Mtoto akaanza kukua mdogo, ana lose weight, nini na nini, kukohoa, akapelekwa hospitali. Mama kupelekwa hospitali, wakapima mtoto wake, wakampata mtoto ana virusi. Mama kuuliza, daktari akaambia mama inabidi tu test wazazi kama mna virusi. Hivyo ndio wakatest, wazazi wote wakapatikana hawana. Wakauliza mtoto, mtoto akakataa kuambia mama yake. Daktari akaongea na mtoto, mtoto akamhadisia. Mtoto akamwambia neighbor alikuwa analala na mimi up to now. Wakamuuliza umelala na wanaume wangapi? Akasema wanaume 12. And that is it. So sometimes we need to be careful. And that's the only thing that I can tell you guys, because the world is so crazy. We are losing it. Hapa watu ni kupigana. Alafu the worst part ni kuna kukunywa chai. But you cannot compare. Imagine Kemmy. You guys, guess what? Kemmy ndiye analipia Big Daddy rent in America. You guys, are you seeing how special is Big Daddy? Big Daddy is so special. Big Daddy tu lazima atupe huyu mganga wake penye anaenda. Thank you so much, Robert. Aki lau hamnitapi, aki watu hamnitapi shuani. Thank you so much, Robert. Hi, Success. Becky, which Mjulusi are we talking about? Which Mjulusi are we talking about? Yeah. Okay. And by the way, wacheni niwaambie the funniest thing ni, imagine Big Daddy hawapendi hao wanawake. Thank you so much for the popular. You guys, can you believe Big Daddy hapendi hao wanawake? Biggie hapendi hao wanawake. Either you like it or not. 'Cause kama Biggie angekuwa anawapenda, thank you so much. Thank you so much. Guys, mnitumieni popular. Kama Biggie angekuwa anapenda hao wanawake, kwa nini Biggie anaruhusu Kemmy? Yaani Biggie anachukua simu yake anapea Kemmy. Pesh Musau anaangalia kwa simu ya Biggie, wanaona chats zote.
Guys, ama mnasema aje? Nataka kunywa maji moto. Mary, nisaidie kikombe na kijiko. Guys, mnasema aje hizo story? Can you see how Big Daddy na Big Daddy alikuwa very proud at jana ati wanawake wanampigania. Big ametulia hivi wanawake wanampigania. Nani anagonga gate? I think is Uncle Nana. Kunywa maji moto from up me. The world is so crazy. Uncle Nana is there. The world is so crazy. I don't know. Mimi venye nataka tu kumind business zangu, sitaki kuingilia maisha za watu sana. Vipi?
Mambo mama.
Poa, mambo.
Ni yule Mary mwenye alikuwa ume-up ile siku ka end live, nakumbuka.
Alafu
Lakini nilikuwa naomba watu akiwa ni promote kununua hizo.
Kufanya nini?
Nataka kushort yake, nilikuwa na watu ni promote yake. Nipate school fees.
Ufungue live yako. Mimi umenipata kwa live yangu, nataka kunitoa kwa topic yangu yenye mimi nafanya. Yaani mimi ndio nimefungua live yangu, nimekaa nimetulia. Wewe unataka mimi nikuje nikufungulie live nikupee uuze. You have your own platform, you have your own followers. Go and open your live na ujiuzie. No, I want to take the slimming tea. That's why I'm putting here. Emma, those they are what I have.
I want the other black one.
Black one eriwa, you see black.
That black one is the one.
Only one.
I don't know whether there are some other pieces.
Which one?
The other side.
Where? At the shop where?
No, here.
You have seen?
I've seen that one. I will not yet check there. The dog is just listening.
Okay, they see. You go and see. Mi siwezi kuap mtu guys, I'm sorry, I cannot. Mimi pia mimi nafaa nijipende. Yeye si team member wangu na anataka ni mu up, ni mupe platform auze wakati mimi siuzi. Jackson, how are you? Guys, this is slimming tea.